Na tuendelee na Microsoft Word na niwakaribishe wote ambao ni wapya. Nitaenda nita create my new document ambayo ni blank, na ili nielezee vizuri, nitaenda ku open moja kati ya document ambayo niko nayo ndani. Document hii hapa chini kitabu ambacho no, hii document ina shida kwa sababu nilitoa kwenye PDF. Nita open nyingine hii hapa ya hopeful, hii itakuwa iko vizuri. Nataka tushaelezea kuhusu hapa clipboard, kuhusu font, kuhusu paragraph. Leo nataka niende nikaelezee kuhusu styles hapa. Tukiwa tuna kitabu kama hiki hapa kwanza, unaweza ukachagua hii yaliyomo iliwekwa tu kwa makosa, kwa naweza nikaifuta hii yaliyomo. Huko mbele nitaelezea jinsi ya kuweka yaliyomo, unaona. Tukiwa na kitabu kama hiki na let's say ni open kingine hapa, hii hapa yeah. Sasa unaona tunakuwa tuna vitu tunaviita style. Hizi zinaitwa style hapa juu zinaitwa style. Style kazi yake ni nini? Kwa mfano mimi nimeshachagua font ya kitabu chote iwe ni Minion Pro. Hii ni font ambayo una download na inatumika hata katika program kama Adobe InDesign katika kuandika vitabu professional. Unaona, ndio maana mimi font nimeipenda na nimeidownload, nimeinstall. Jinsi ya kudownload font, unaenda mtandaoni unaandika jina kama hiyo Minion Pro font free download, una download una install kama program nyingine. Taelezea jinsi ya kuinstall font siku nyingine. Sasa hizi hapa ni style mbalimbali, unaona kuna style, kwa mfano nikigusa hapa inaletea style iliyopo ni normal, ila nikigusa hapa inaletea style iliyopo ni heading mbili. Hata kama hapa sikutaka iwe heading mbili, iwe heading moja. Utanielewa tu kwamba mwisho wa siku utakapokuja kuweka yaliyomo, una uwezo wa kuingiza sawa na zile style ulizoweka. Heading moja manake ndio kichwa, heading mbili manake kama kwenye aya kuna vitu vingine ndani. Na hizi style unaweza ukazi modify. Kwa mfano hapa ni normal. Normal ni style ambayo afu kuna style ya no space, kuna style ya heading, unaona. Sasa mimi nairudisha normal pale, unaona pale mwanzoni. Lakini nataka ni modify hii style ya heading 1. Naenda na right click, naenda kwenye modify, unaona heading 1, nachagua font, nasema font iwe nini? Font iwe Minion Pro. Halafu hiyo bold iwe ngapi? 12. Minion Pro bold 12 ikae pale center. Unaona bwana? Kwa hiyo inaonyesha vile, mimi naenda naweka okay. You see? Kwa hiyo tayari unaona kwamba hii style yangu inakuwa imebadilika pale. Heading 2 ni ile pale, nayo naweza nikafanyaje, nika modify heading 2. Heading 2 labda iwe ni Minion Pro, alafu ni 12 vile vile iwe bold. Unaona heading 2 iwe center. Unaona? Sasa kuna umuhimu gani wa kufanya hivyo? Kwa mfano sasa hivi style yangu iko heading 1. Pale nimeweka iwe heading 2, lakini heading 1 na heading 2 zinafanana in this case. Labda ni badilishe niweke heading 2, nipunguze ukubwa niweke 11 kwenye heading 2. Unaona kuna tofauti sasa hivi inaonyesha ukiweka heading 2 na ukiweka heading 1 kuna tofauti. Unaona style nyingine pia hapa zipo, style mbalimbali, na hizi style unaweza ukazi adjust sawa na unavyotaka, au uka create style nyingine, au uka clear formatting ukarudisha style kama ilivyokuwa mwanzoni. Sasa ni kuonyesha umuhimu wa hizo style. Kwa mfano hii ni utangulizi, unaona utangulizi nimeweka style hiyo hapo, unaona. Haya, utangulizi umeisha, naenda kwenye shukrani. Shukrani haina style, naweka style heading 1, unaona bwana. Haya, toka hapo naenda kwenye aya sura ya kwanza. Sura ya kwanza pia naweka heading 1, naweka heading 1, ila nabadilisha zile pale, naweka sentence case. Sura ya kwanza heading 1, naweka sentence case, halafu ile pale pia naweka heading 1.
Utanielewa tu muhimu wa hivi vyote. Naweka heading 1 pale na add space after paragraph, na kwa this case space after paragraph, space before 12. Mimi nataka zote ziwe sita, after na before ziwe sita, na line pale iwe single. Unaona inakuwa vile. Sasa hii ni heading, hii ni heading 1. Unaona bwana, na baada ya kuweka hiyo heading 1 naweza nikaongeza vitu mbalimbali pale. Nitakuonyesha vitu vingine ambavyo naweza nikaweka, lakini nataka tu nikuonyesha. Kwa mfano hii ni sura ya kwanza ambayo hii ni heading 1. Hasa ndani ya sura ya kwanza kuna vitu vidogo vidogo ambavyo mimi naweza nikaweka kama ni heading ndogo ndogo. Unaona hii naweza nikaweka ni heading 2. Unaona ndani ya sura ya kwanza ambayo ni heading 1 kuna heading 2. Unaona ile pale heading 2. Alafu naweza nikashuka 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 nikatafuta tena kulingana na kitabu changu pale nikawa na heading 2 nyingine, heading 2. Unaona, alafu nikashuka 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 kulingana na kitabu changu hapa naweka heading 3. Unaona heading 2, yani manake ni heading 2. Heading 1 ndio ile kichwa kubwa, heading 2 ile pale, alafu heading 2 nyingine ya heading 2 nyingine ndio ile hiyo hapo. Heading 2 nyingine, heading 2 nyingine. Wacha nishuke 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 kwenye kitabu changu hapa, ya hii hapa heading 2 nyingine, unaona haya heading 2 nyingine. Nikishuka kwenye kitabu changu nikishuka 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 kwenye kitabu changu, hii hapa heading 2 nyingine, unaona heading 2. Hichi kitabu nikiandika mwenyewe, ila nikiandika nikiwa na experience ndogo ya Microsoft Word. Kwa sasa hivi na experience kubwa, na ndio maana nakuja kuedit kama hivyo hapo. Kwa hiyo kwa mfano sasa nikuonyeshe tu mfano kwamba nitakaporudi baadaye na nikitaka kuja kutengeneza yaliyomo hapa, naweza nikaenda kwenye view, sio kwenye review. Kwenye review unapaona palivyo, naenda kwenye view, sio kwenye view, kwenye reference. Nikienda kwenye reference naenda kwenye table of content. Unaona table of content, nachagua labda table hii hapo. Unaona nikichagua table hii hapa, unaona inavyoniletea, inaniletea kitu kama hiki hapa. Lakini table hii hapa unaona imeleta ni utangulizi ambayo utangulizi ni heading 1. Haya, shukrani ni heading 1. Sura ya kwanza ni nini hiyo? Sura ya kwanza ni heading 1. Sura ya kwanza ni heading 1, alafu kuna nini maana ile pale pia, hii ni heading 1. Kuna sura ya kwanza imekuja, lakini nini maana imekuja pia ni heading 1. Alafu zile pale zimekuja heading 2. Unaona? Kwa kama nikifanya hivi kwenye chapter zote, maana yake nikija kwenye reference nika insert table of content, maana yake ni kwamba chapter zote zafanyaje, zitajiingiza hapa zenyewe pamoja na peji zake zilizopo. Unaona? Kwa hapa nimekuelezea vitu viwili hapo, nimekuelezea jinsi ya kuweka heading kwenye style, nimekuelezea na nimekuelezea table of content. Ukienda kuongeza hizi heading huku mbele, ukaziongeza ukaziongeza ukaziongeza, hii nini yaliyomo hii, unaweza ukaenda hapo uka update entire table. Ukiupdate entire table, maana yake peji mpya ulizoongeza na heading ulizoongeza zote kule chini zinakuja kujiongeza hapa. Unaweza ukaselect hiyo hapo, afu kisha select unafanyaje? Una change font kwenda kwenye font unayotaka wewe. Let's say mimi na change kwenda kwenye Minion Pro, ndio font ambayo mimi nimeitaka. Table of content yako inakuwa imekamilika kwa style kama hiyo. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba nimeeleza hapo vitu viwili, nimeeleza style na nimeeleza jinsi ya kuweka table of content, yani yaliyomo. Kwa hiyo hii content hii unaifuta. Okay, hii ngoja badilisha hapa contents tubadilishe, tuweke style fulani ambayo sisi tunaitaka. Haya ndo maneno ya juu, yani yaliyomo bold Minion Pro.
Alafu weka center contents, edit, andika yaliyomo, manake wao wameandika Kiingereza. Tunabadilisha rangi, tunaenda automatic hiyo black, 16 tunashusha tu iwe labda 14. Kwa maneno ya juu yaliyomo tunayatoa. Kwa hiyo that's the way tunafanya vitu, naona tunakuwa tunafanya vitu kwa style kama hiyo. Kwa hiyo nimeshaelezea style na nimeelezea table of content. Naona bwana, kipindi kijacho tutaendelea na Microsoft Word kipande kingine. Usisahau kucomment, kulike, kushare na kuandika chochote ambacho umejifunza katika kipindi hichi. Umejifunza kitu gani? Umejifunza kitu gani katika kipindi hichi, au umependa, umetamani turekebishe nini? Asante.